Wananchi wa Kinondoni wa rika zote, na leo hapa wamewakilishwa na wanafunzi wa shule za msingi na sekondari wilaya ya Kinondoni. Kila mtu asingependa mwana Kinondoni anapoteza maisha kutokana na ajali ama anapata ulemavu kutokana na ajali, tena ajali ambazo zinaweza zikazuilika. Kwa hiyo madereva wote leo taasisi inafanya mambo haya ili kuhakikisha kutoa elimu ajali pungue ama kuisha kabisa. Madereva wote wilaya Kinondoni, fuateni sheria za usalama barabarani. Sisi kama serikali kupitia jeshi la polisi hatutamuonea mtu yoyote aibu ambaye atasababisha ajali au kuwa chanzo cha ajali makusudi na kuondoa maisha ya Kinondoni, hasa watoto wetu na watu wote katika wilaya ya Kinondoni, kwa makusudi ya kutofuata sheria za usalama barabarani. Watoto wao tunawategemea sasa na baadaye, wazazi tunawategemea sasa na baadaye, ndio ambao wanalea familia zao, wazazi wakiwa wapo au walezi, kwa sababu ya ajali barabarani, hawa watoto nani atawalea? Wito wangu kwa madereva wote wa wilaya ya Kinondoni kufuata sheria za usalama barabarani. Ikiwaka rangi nyekundu, hata kama hujaangalia magari hayapo, subiri rangi ile nyingine ya kijani ikiwaka tena upite uende. Usiovertake sehemu ambayo hutakiwi kuovertake kumpita mwenzako. Nafasi haitoshi, unaangania kuovertake, utasababisha ajali. Tumeanza msako mkali, na hii inaendana pia na wale ambao wana overtake, wanatanua kwa sababu wameweka namba ambazo hazieleweki, ili waonekana wao ni watu wa pekee sana. Mtu kapewa namba yake na TRA nzuri kabisa, tunafahamu gari zina chassis number. Yeye anachukua bango lile dogo lile la chassis number yake ndio anabandika pale, anaweka ving'ora, anaweka mataa vimulimuli yale. Kila mtu mwenye gari wilaya Kinondoni aweke namba yake halisi aliyopewa TRA. Kwa wale ambao wamepewa namba maalum ya majina yenu, watu wameweka majina yao, lipia kwa wakati unaotakiwa. Maana pata taarifa hapa kwamba kuna wengine wamechukua majina yao, ni kweli wamelipia, lakini muda. Kwa maana hiyo inaongoza kwa kukamata makosa yale ambayo yanatokea na madereva ambao hawafuati sheria za usalama barabarani. Kwa siku moja nilikuwa nanong'ona naye hapa, anaambia wanashughulika na makosa zaidi ya 900 kwa siku. Sasa makosa 900 kwa siku uzidishe mara 30 ni shilingi ngapi? Kwa hiyo ni wilaya ambayo pia inaongoza kupiga fine makosa ya barabarani nchi nzima, sio Kinondoni, nchi nzima. Yaani Kinondoni ndio Kinondoni, mambo yote makubwa Kinondoni. Na ndio maana sisi kama viongozi tunajitahidi sana kwa namna yote ile kuhakikisha usalama wa raia wa wilaya ya Kinondoni unakaa sawa sawa kwa namna yote ile, kuanzia barabarani mpaka maeneo ya nyumbani. Tunachukua muda wetu kama huu kuwaelimisha ninyi watoto wazuri hapa. Ikiwaingia mkiwa wadogo, maana inakuwa mmeshaweka formula nzuri za mambo ya usalama barabarani katika akili zenu, na kwamba eneo la Kinondoni litaendelea kuwa salama na makosa yatapungua barabarani, sababu ninyi ndio madereva wajao. Madereva wajao oye! Maana ndio wataalamu, na nawashukuru mmekuwa mkiwakosoa wazazi wenu, mnawakosoa wazazi wenu pale ambapo mkiwa kwenye magari yao, na nyinyi mmeshafundishwa na TALSI na jeshi la polisi, mnamwambia baba, mbona mama unavuka sasa hizi hapo una rangi nyekundu? Sisi tumeambiwa shuleni ikiwa paka rangi gani ile? Green. Rangi gani? Ndio magari yanapita. Kwa Kiswahili ni nini kwa Kiswahili? Kijani. Mjipigie makofi.
Hao ambao nimewataja. Katika kupambana na hizo ajali ambao ndio lengo letu la msingi, tunajikita sana kwenye kutoa elimu. Hawa wenzetu wa TARS, huyu mkurugenzi alikuja kule ofisini akaonana na afande RTO, tukaona nia yake njema na tukaanza kumpa ushirikiano kwa kuanza kutoa elimu. Hawa waliko mbele yetu tushawapitia kuwapa elimu, ndio maana unaona wana ufahamu ule, japo elimu bado inaendelea. Na leo Alituambia kwamba atafanya uzinduzi rasmi. Kwa hiyo tukaona ni jambo jema, tumeshirikiana nao kwa sababu hiyo ni moja kati ya majukumu yetu. Ina maana yeye anatusaidia sisi katika majukumu, kwa hiyo na sisi tunamuunga mkono. Na nitumie pia fursa hii kuwaomba watu wengine, wadau wengine wawe wabunifu waanzishe hizi taasisi. TARS wamejikita kwenye utoaji wa elimu kwa wanafunzi watembea kwa miguu, hususani wanafunzi. Ukimwelimisha mwanafunzi umejenga msingi. Hawa ndio madereva wa baadaye, hawa ndio walimu. Mwanafunzi akipata elimu ni msambazaji mzuri sana wa elimu. Anapocheza kwenye michezo anawakumbusha wenzake alichokipata shuleni, alichofundishwa. Akienda kwa wazazi, mzazi akikosea anamrekebisha. Nimekuwa nikikosolewa na mtoto, nafanya makusudi namwangalia mtoto kama yuko makini. Ukipita red light anakuambia baba, mbona unapita taa nyekundu? Tumefundishwa hii, unatakiwa ustop. Kwa hiyo hawa wako makini na wanakurekebisha, unakuwa sawa. Kwa hiyo nawapongeza wenzetu wa TARS kwa kuanza na hiyo na hususani kwenye wilaya yetu ya Kinondoni, na washauri wakikua waendelee na wilaya nyingine za Dar es Salaam na ikiwezekana na mikoa mingine ya Dar es Salaam, lakini na wengine pia washiriki katika hilo zoezi. TARS.
Mateso, nimepigwa faini sababu ya bima kuisha. Hukunikumbusha, lazima unirudishie faini.
Pole, ila nilikukumbusha kwa SMS. Itakuwa network yako mbovu, unanilaumu bure.
Wewe Mateso, kitambi chako hakiishiwi visingizio. Uzembe wako isiwe kero kwangu. Nahitaji bima sasa hivi.
Jioni hii niko mbali, inaweza kuwa ngumu, au tufanye kesho.
Ah, mama, tusimsubiri atatuchelewesha.
Mama, kesho saa ngapi?
Acha nikununulie bima sasa hivi kwenye WhatsApp tuondoke.
Halo?
Kwenye WhatsApp hii?
Halo?
Yes, si una hela kwenye simu?
Ndiyo za kutosha. He, inaniambia niweke namba ya siri. Salome, una uhakika niendelee?
Endelea.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp 0764 166 066 ujipatie bima.
Kweli penye nia kuna njia. Nimeipata bima inasomeka halali. Kwa ujanja huu, isije ikawa umechukua pesa zangu.
Mama jamani, kuna shida mwanao kufurahia raha yako kidogo?
Bima Pub, urahisi wa maisha.